Habari za leo na karibu sana katika kipindi hiki maalum tukiangazia miaka 21 Tanzania bila ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu ni mwasisi wa taifa la Tanzania. Kumbuka, ni mtu ambaye aliongoza mapambano ya kuifanya Tanganyika kuwa huru na baadaye kuja pia kuiongoza Tanzania kwa mafanikio si haba. Tarehe 14 Oktoba 1999 ni siku ambayo ilikuwa ni ya simanzi kubwa kwa Watanzania, wakisikiliza kauli ama tangazo kutoka kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa, akiwa ameambatana na viongozi waandamizi wakati wa serikali hiyo, akiwemo makamu wake wa rais Dr. Omar Ali Juma na waziri mkuu Frederick Turai Sumaye. Walitoa maneno ambayo yalipita kwenye masikio ya Watanzania yakachoma mioyo yao, na wengi wakaingia katika vilio ambavyo viliwafanya wengine wahofie na kutokujua, je, Tanzania ijayo itakuwa ipi? Lakini hayo yote yamebaki kuwa ni historia. Sasa ni miaka 21, bado ukitaja jina la Mwalimu Nyerere wengi wanasisimkwa, wengi wanarudisha hisia zao nyuma na kumkumbuka kama mmoja ya viongozi ambayo ni wa kupigiwa mfano mno. Naitwa Nurdin Selemani. Katika kipindi hiki maalum hii leo tumefunga safari na kukutana na Balozi Charles Sanga ambaye yeye alikuwa ni mmoja wa wasaidizi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Habari za leo?
Salama kabisa ndugu Nurdin, karibu.
Kwema balozi, mambo anasemaje?
Kwema kabisa. Safi kabisa, karibu Dodoma.
Nashukuru, nami pia nimeshafika sasa.
Karibu sana.
Asante.
Ndio makao makuu hapa sasa.
Naam. Balozi, umekaa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa muda si haba ukiwa ni msaidizi wake. Kwa mtu wa kawaida unaweza ukamwambia mwalimu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwa mtu wa kawaida niseme kwamba Mwalimu alikuwa ni mtu ambaye aliweza kuingiliana na mwananchi wa aina yeyote, kuanzia chini mpaka juu. Alikuwa anaweza kujikweza kulingana na hali, anaweza kujishusha kulingana na hali. Ni mtu ambaye alikuwa anaangalia mazingira ambayo alipokuwepo wakati huo. Ni mtu ambaye aliweza kabisa kuingiliana na watu bila matatizo ya aina yoyote ile, bila kujifanya. Ni mtu ambaye aliweza kabisa kabisa kujifanya wewe ni Nurdin au kujifanya mimi ni Sanga.
Unapoongea hivyo kuna watu wengine wanaweza kuona ni kama fumbo kwamba aliweza kujikweza, lakini kuna nyakati alijishusha. Huyu ni mtu wa namna gani?
Katika maana kwamba kwa mfano akikutana na watu ambao wanajiita wasomi, hakufanya kama mkulima. Alijifanya sawa kabisa na msomi na pengine kuliko wale wasomi. Lakini akienda shambani kwake pale Butiama, shambani kule anakuwa mkulima kama mkulima mwingine yeyote yule pale kijijini. Huyu ndio Julius Kambarage Nyerere niliyemfahamu na nimeishi naye katika misingi yoyote. Pale Butiama nilikuwa naye shambani kuanzia saa 3 mpaka saa 8. Lakini tunaweza kujikuta tuko New York, anakutana na intellectuals wale ambao ni wasomi wamebobea kabisa, na akawashinda kwa hoja bila matatizo yote yale, tena kwa lugha laini safi kabisa, bila kujifanya, na kwamba alikuwa hajiandae. Na mwalimu alikuwa at his best, kwamba alikuwa anaweza kufanya mambo yake vizuri zaidi, hasa bila kuwa na kitu kilichoandikwa mbele yake. Hapo akili yake ilikuwa inachemka vizuri sana sana, na watu walikuwa wanafikiria kwamba huyu mtu wa namna gani huyu, anazungumza kama vile amejiandaa, lakini kumbe yote alikuwa anatoka. Ndio maana anasema kwamba anaweza kujipeleka juu kabisa, lakini anaweza pia akateremka mpaka chini kabisa. Ukimkuta pale anacheza bao pale Butiama na wale wazee wale, huwezi kuamini kwamba huyu ndio rais wetu wakati huo, au huyu ni baba wa taifa wakati wangu nilipokuwa naye. Huwezi kuamini. Anazungumza Kizanaki na sasa wengine kama wengine hatuelewi chochote kile, lakini yuko papa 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 na anawashinda. Alikuwa anacheza vizuri sana bao. Mimi si mchezaji wa bao, lakini niliona alikuwa anawashinda, na akishinda anafurahi kweli kweli. Huyu ndio mwalimu.
Balozi Sanga, Mwalimu aliongoza kwa miaka 23 akiongoza nchi. Wewe umekuwa ni mtu wa karibu na umekuwa naye ndani ya nchi, nje ya nchi, na pia ukishauriana naye katika mambo mbalimbali. Katika mazungumzo yako wewe na Mwalimu, nyakati gani alifika hatua na kusema kwamba anasikitika kuna baadhi ya mambo ambayo alitamani kuyafanya wakati wa utawala wake na kutenda kwa Watanzania, lakini hakuweza kuyafanya kwa wakati huo?
Niseme tu kwa nini aliacha madaraka? Kwa nini aliacha madaraka? Nitajibu hilo swala lako. Kwa nini aliacha madaraka? Kwa sababu akiwa rais wa kwanza kwa nchi yetu, rais wa kwanza kwa nchi yetu, aliona kabisa kwamba akiendelea akafa kama rais, hakuna atakayemfuata, ataachia madaraka mpaka afe. Hilo lilikuwa kwake yeye ni muhimu sana. So aliamua kabisa kwa makusudi ahakikishe kwamba kunakuwa na kupokezana madaraka hayo. Aliamini kwamba yeye ni binadamu ambaye siku moja atakufa, lakini nchi itaendelea. Yeye atakufa na sote hapo tutakufa, nchi itaendelea. Sasa kama unavyosema miaka 21 ni kama ilikuwa jana tu. Miaka 21 imepita, Mwalimu hatuna, lakini nchi ya Tanzania inaendelea. Lakini la pili, alijua wazi kabisa kama mabadiliko hayo au kupokezana huku kutafanyika katika hali ya amani kwa muda mfululizo mara tatu, mara nne, mara tano, tutajenga tabia ya kupokezana bila kumwaga damu, bila vurugu, bila nini, kidemokrasia kabisa. Na hili sasa tumeliona, sasa hivi tuna awamu ya tano. Nafikiri ndoto ya Mwalimu ilikuwa katika misingi hiyo kwamba iwe awamu ya tano isionekane tena tuwe na kurudia nyuma tena. Miaka mitano, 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 mtu anakuwa na miaka 10 anaendesha nchi, anabadilika na mtu mwingine. Jambo ambalo pengine hakulifanyia haki katika misingi kama kusikitika ni chama. Chama ile miaka miwili 85, 86, 87, alipokuwa anatembea huko kwenye matawi, anatembelea sehemu mbalimbali ya nchi, aliona chama kimekufa. Kimekufa, alikata tamaa. Mikutano alikuwa haifanyiki kwenye matawi, uongozi ulikuwa kama vile wa kulazimisha. Hilo kwa kweli lilimsikitisha. Chama hakikuwa kile chama ambacho alikuwa amekiwekea misingi, kuanzia kwenye shina na majumba kumi kumi na matawi mbalimbali ya chama. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilimsikitisha sana, kwamba chama ambacho alikuwa amekianzisha kwa utaratibu na misingi fulani, hiyo misingi kwa kweli ilikuwa haifuati. Ilianza kuonekana tuseme watu kuwa kama masultani, kutoa maamuzi, kutoa maelekezo bila kufuata vikao vya chama. Hilo kwa kweli lilimsikitisha sana, na akaona hilo akasema, katika hali kama hii hatuwezi kuendelea na chama hiki, kitakuwa ni matatizo kwa wananchi, watu watakidharau. Ndio maana mwaka 92 anasema hapana, chama hiki hakiwezi kubadilika chenyewe kutoka ndani, lazima kuwe na kitu kama changamoto kutoka nje. So akaamrisha au tuseme akaamua kupendekeza kwa chama kuwe na vyama vingi. So kama mnafahamu, 92 tukawa na vyama vingi. Sasa vyama vingi hivi, jambo jingine ambalo lilimsikitisha sana ni kuona kwamba yeye alitegemea wanasiasa walikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndio wanasiasa kweli kweli. Maana huko nyuma kulikuwa na chama kimoja, wangekwenda wapi? Na hawa ni wanasiasa. Alitegemea kabisa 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 kwamba wale ambao pengine hawakubaliani na itikadi ya chama, na itikadi ya chama chetu kilikuwa ni ujamaa na kujitegemea kama mnavyofahamu, na katika hilo kulikuwa na sadiki yake. Sisi mimi Katoliki nasema na sadiki kwa Mungu mmoja Baba Mwenyezi. Tano ilikuwa na sadiki yake, kridi yake.
Na kulikuwa na mambo kama 9 hivi ambayo yalikuwa yamewekwa pale. Sasa aliona wazi kabisa baadhi ya viongozi hawa hawaamini hizo na sadiki. Sasa alitegemea kabisa kwamba hawa watatoka, wataanzisha chama ambacho kitakuwa ni kweli chachu kubwa sana kwa chama hiki ambacho watu wake wanasema kwamba wana itikadi ambayo inaeleweka na wanakubaliana. Ndio maana kusema kwamba katika ujamaa ni kwamba watu lazima wakubaliane. Hilo halikufanyika, na hilo kwa kweli ameondoka katika hali kama hiyo. Vyama vilivyokuwa vimejitokeza pale kwa kweli havikuwa vyama ambavyo Mwalimu alikuwa anategemea, kwa sababu wanasiasa waliotokea pale ni wanasiasa. Sasa mmoja tu Mrema ndiye aliyetoka akaleta changamoto kidogo, lakini yeye akafifia. Akafifia, na Mwalimu alimwambia wewe utafifia tu kwa sababu kwanza hata NCCR yenyewe huielewi, wamekutumia tu, wenyewe watakuja, wenzako hao watakuwa wabunge, wewe hutakuwa mbunge na hutakuwa rais, sasa utakuwa kazi bure kabisa. Alimweleza. Na unakumbuka hapa bungeni alikiri kwamba niliambiwa, sikusikia, lakini haya yametokea. So katika maana kwamba Mwalimu amekufa, vyama hivi ambavyo tunasema kwamba ni sio mbadala, lakini ni upinzani kwa chama ambacho tawala, kwa kweli hakijafanya haki kwa wananchi. Na hili Mwalimu kwa kweli amelizungumzia sana. Ndio maana kuna wakati alikuwa anasema kwamba hivyo tuko wapi katika chama, tunakwenda wapi, na ukiangalia huko tulikotoka. So mambo ni mengi, lakini jambo jingine ambalo kwa kweli alikuwa anasikitika wakati anafariki, mimi nilikuwa naye mpaka dakika ya mwisho, ni swala zima la wananchi kutokupewa taarifa zinazotakiwa, kuwaeleza nini serikali inafanya, nini chama inafanya. Watu walikuwa na kiu ya kupata habari, kiu kubwa sana. Hilo limeendelea. Nafikiri sasa hivi, nasema wazi kabisa, hii awamu ya 5 nafikiri imeziba hiyo umbo hiyo, imeziba kabisa kwamba wananchi wanataarifiwa. Mheshimiwa Rais huyu anahangaika, anatembea kila mahali, anaongea na wananchi kutoka kule chini kabisa. Hilo kwa kweli nafikiri Mwalimu huko aliko anasema, ndoto yangu nilikuwa naitegemea ndio hii. Kwa sababu wakati kabla hajafariki mimi aliniita, nikakaa naye kwa muda saa moja kabla hajampeleka hospitali na kulazwa kabisa na mpaka amefariki kule. Jambo moja aliniuliza, Charles, ndoto zangu mimi kwa Tanzania, mawazo yangu kwa Tanzania, nia zangu na imani yangu kwa Tanzania na matarajio yangu kwa Tanzania yatakufa, yatapotea nikifa. Hayo yote nayoamini ndio ambayo natakiwa Tanzania ipate au Tanzania wapate, yatapotea hivyo hivyo bila kuwa na kuendelezwa. Nikamwambia Mwalimu, kwa ujinga wangu nachosema ni kwamba hata Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na wafuasi wengi. Pale alipokuwa anakufa pale msalabani, alibaki huyu mmoja tu mfuasi wake na mamake. Lakini alibaki huyo mtu, na huyu mmoja aliweza kutoa chachu kwa wengine na wakaendelea vizuri sana. Una wafuasi wengi sana. Kweli wengine watasahau, au wengine watakudharau, au wengine, lakini kutakuwa na baadhi ambao wataendeleza mawazo yako, fikra zako hizi na kuweza kuwasaidia Watanzania wafikie pale ambapo ulikuwa unategemea kufika.
Kwenye mazungumzo yenu, kitu gani ambacho Mwalimu alikiri kwamba kimemfurahisha na unaona kwamba hili ni jambo ambalo nimewatendea vyema Watanzania na Watanzania wataendelea kunikumbuka, licha ya kwamba pia kama ulivyotuambia kuna nyakati alikuwa anaingia hofu kuona kwamba huenda wafuasi wake wasiwepo na baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayaamini yakapotea?
Tukipoteza amani tutakimbilia wapi? Ndiye alikuwa anauliza. Tukipoteza amani tutakimbilia wapi? Swala la ukabila, swala la rangi, swala la udini, hayo yote hayo kwa kweli alikuwa anafurahishwa sana anapoona kwamba mambo haya yanaendelezwa. Na kwa kusema kwamba awamu zote 5 haya mambo pamoja na changamoto chache chache, lakini hayo mambo yametekelezwa vizuri sana. Na hilo ndilo alilokuwa analisema, tukipokezana mara 2, mara 3, mara 4, mara 5 katika hali ya amani, Tutakuwa tumejenga tabia na swala zima, taswira nzima ya kusema kwamba sisi ni Watanzania. Swala la ukabila, yeye hakujiona kama Mzanaki hata siku moja. Hakujiona Mtanzania, na alisema siku zote, anasema kwamba hivyo wangapi katika walizaliwa kabla ya mwaka 61? Wangapi sasa hivi ukilinganisha na wale ambao wamezaliwa katika hali ya uhuru na hasa baada ya 64 kuungana na Zanzibar? Hawa ni Watanzania. Hawa sio makabila yale 122, 23 yale yote yameunganishwa na kwa lugha hii moja, kitu kimoja ambacho alikuwa amejitahidi sana kukifanya. Na hiyo ndio katika nani yetu, tunu yetu moja kubwa sana ya umoja. Tunazungumza lugha moja, hatuwezi kuulizana wewe Nurdin, hata mimi sikujua wewe unatoka wapi. Najua tu wewe ni Nurdin. Mimi nakujua wewe Nurdin unatokea wapi, naweza kusema kwamba na hisia, naweza kuhisia tu kulingana na jinsi unavyoongea na nini, lakini sijui kabisa Nurdin unatoka wapi. Na hili mimi mwalimu alinishangaza sana. Mimi nimekaa naye miaka 8 mpaka alipofariki. Siku moja tu katika mazungumzo tu nikasema kwamba kule kwetu Songea, akasema hivyo wewe Chazo unatoka Songea. Dakika ya mwisho kabisa, hivyo unatoka wewe ni Mngoni? Nikamwambia mimi ni Mngoni. Akasema naona Tanzania uzuri. Unakaa na wewe siku zote hizi, unajua mimi ni Mzanaki kwa sababu unakuja hapa Uzanaki, lakini mimi sikujua wewe unatoka wapi na sijakuuliza hata siku moja. Hilo ndilo lilikuwa jambo lake moja, kutuunganisha kuwa taifa moja. Taifa moja. Na kuna wakati tunazungumza katika misingi ya nani ya kujaribu kuleta amani kule Burundi, aliwaambia nyinyi, Rwagasore alikuwa mtu mmoja ambaye nilimwambia mwaka 57 kwamba Rwagasore wewe, alikuwa ndio mfalme, alikuwa ndio kiongozi wa kule Rwanda na Burundi. Wewe tayari una taifa mwaka 57. Mimi sasa hivi nahangaika kujenga taifa. Taifa maana lazima lizungumze lugha moja, labda kuwe na utamaduni wa aina moja, kitu kama hicho. Hilo ndio taifa. Nasema nyinyi hapa Burundi hapa mnazungumza Kirundi. Hakuna Kitusi, hakuna Kihutu.
Kiutu.
Wote mnazungumza Kirundi. Utamaduni wenu ni ule ule. Shughuli zenu zinaweza kubadilika hivi na hivi, lakini kwa kweli sehemu zenu ni hapo hapo, ambao wengine wakulima, wengine ni wafugaji. Hivi anasema kabisa kwamba hiyo ndiyo tunachotaka kufanya katika Tanzania yetu, na hilo ameliweza kulifanya katika makabila yote 123 yameteremshwa yakawa taifa moja na nchi moja na kabila moja, katika maana kwamba sisi ni Watanzania. Tunazungumza lugha gani? Kiswahili. Hilo ndilo ambalo mwalimu alikuwa amelikazania sana. Lakini jambo jingine ambalo naweza kusema kwamba alilifurahia katika maana hiyo ni kuona kwamba pamoja na matatizo yetu yote tulikuwa na kitu kinaitwa jeuri ya chama. Pamoja na umaskini wetu, Tanzania kwa Kiingereza utasema we were so enlightened. Yaani tulikuwa tumeangazwa kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kutupumbaza. Huwezi kumpumbaza Mtanzania, si kwamba atakusikiliza. Unajua tatizo uzuri mmoja wa Tanzania, atakusikiliza lakini anaweza kukudharau tu, akitoka akishageuza mpumbavu yule, anafikiri mimi mjinga. So kwa kweli hiyo enlightenment kwa kweli ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa sana. Ndio maana katika ule mwenge ule, hili swala hili ni muhimu sana. Ule mwenge una mambo matatu makubwa. Kwanza kabisa knowledge. Lakini la pili, hiyo enlightenment, kwamba tunakuwa huwezi kudanganyika. Huwezi kudanganyika hata siku moja. Na la tatu ni swala zima la kujifanya mimi ni Mtanzania. Kujivunia kwamba wewe ni Mtanzania. Popote utakapokwenda, mimi ni Mtanzania. Na uzuri mmoja, hata wenzetu huko nje wanasema kwamba Mtanzania popote pale alipo bwana, sio kama sisi, hawabaguani, hakuna ubaguzi. Unaona, hakuna ubaguzi. Hilo ndio swala ambalo alikuwa anali, yani alikuwa hilo alifikiria. Lakini katika swala zima la maendeleo, labda hapo niseme ukweli, alitamani Tanzania iwe katika hali fulani. Lakini kuna nguvu za World Bank, kuna nguvu za shirika la fedha la dunia ambazo zilikuwa zinakubalika. Yeye mwalimu alikuwa haamini kabisa dawa ambazo zilikuwa zinatolewa na mashirika hayo makubwa mawili.
Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Dunia. Alikuwa haamini kabisa kwamba hawa sio kweli wanatutakia sisi mema katika kutufanyia hayo tunayafanya, isipokuwa wanataka kutumia mbinu ili waweze kutunyonya. Na katika Azimio la Arusha swala la exploitation, kunyonywa, alikataa kabisa.
Balozi, hebu tueleze zile siku za mwisho za Mwalimu zilikuwaje, na nyie watu ambao mlikuwa jirani yake mlikuwa mnamuonaje Mwalimu? Alikuwa
Mwalimu tulikuwa naye tena safari, tumetoka naye mwezi wa 3. Tulikuwa nje huko, tumetembea mpaka New York, wapi, tukaenda mpaka World Bank. Akatembea kule, akakutana na Wolfensohn, akazungumzia vizuri sana. Kwa mara ya kwanza ameingia World Bank pale, jengo la World Bank pale. Nasema hii ni historia kubwa sana kwangu mimi kuingia katika jengo hili ambalo kila siku nalisuta. Lakini kwa kweli wakati ule alikuwa rais yule wa nani wa Wolfensohn, alikuwa ndio rais wa World Bank, alikuwa ni mtu mmoja mwelewa sana na kwa kweli alipenda sana. So alikuwa anaendelea na shughuli zake kama, na tulipanga mipango mingi sana, safari nyingi sana kwa sababu alikuwa anataka kuimarisha kituo kile cha kusini, South Center, ambacho alikuwa amekianzisha mwaka 97, 95, 97, 95. Alikuwa ndo anataka kukiimarisha, na hapo hapo alikuwa anajaribu kuangalia nani atachukua nafasi yake baada ya kuimarisha hilo. So alikuwa na mipango, kwanza kabisa aimarishe ile South Center ambayo ilikuwa makao yake makuu yalikuwa Dodoma, na mimi tulikuwa na ofisi ndogo hapa Dar es Salaam, halafu aweze kuachia afanye mambo mengine. Bahati mbaya sana. So alikuwa na mipango yake ya kawaida tu, anatembea nayo na lakini hapo hapo wakati wote alikuwa anafikiria mwaka 2015. Yaani alikuwa ametoka 2000, anasema 2000 haina tatizo. 2005 nani atakuwa rais? Hilo lilikuwa katika kichwa chake kwa muda mrefu sana. Na muda wote tulipokuwa tunaongea alikuwa anazungumzia 2005. Na katika hilo aliamua kutafsiri kitabu cha wanaita The Republic of Plato, Jamhuri ya Plato. Katika hilo maana yake ilikuwa ni nini? Ni kwamba ni aina gani ya uongozi ambao unatakiwa. Maana ideally swala zima katika kile kitabu ilikuwa ni aina gani ya uongozi wa serikali unatakiwa kwa ajili ya wananchi. Alitafsiri kile kitabu kile na kilikuwa na kurasa zaidi ya 300 na kitu. Nakumbuka 331 kitu kama hicho. Kwa Kiswahili kama alivyotafsiri ile The Merchant of Venice, mfanya biashara wa Venice. Na hiki alitafsiri ni kigumu, ni kigumu sana. Na sehemu moja ambayo naikumbuka, na maki nilikuwa napiga mwenyewe, naikumbuka na imekaa kichwani mwangu. Anasema katika dunia hii mwananchi asiruhusiwa hata mara moja kuwa na maumivu ya mno au kuwa na raha ya mno, sababu vyote viwili vinamfanya mtu avurugike akili. Unanielewa? Raha ya mno huvuruga akili kama maumivu ya mno. Usimruhusu mwananchi akafikia hatua hiyo. Binadamu ukimwachia uhuru moja kwa moja anaweza kuwa na raha ya mno akavurugikika au akawa na maumivu ya mno. So tuende pamoja katika misingi hiyo. Na alikuwa anataka serikali ambayo itahakikisha kwamba watu wote wanakwenda sambamba katika hali moja. Hali moja katika maana kwamba of course wengine watakuwa no zaidi no, lakini asiwe mtu ambaye ana maumivu ya aina makali sana. Au asiwe mtu mwingine ambaye ana raha ya kupindukia. Hiyo ndio ilikuwa hasa theme, nani tuseme dhima nzima ya kile kitabu. Dhima nzima au mission yake ilikuwa ndio hiyo kwamba tufanye Watanzania waishi maisha ya ambayo ni ya kuridhisha, maisha ambayo ya kuweza kusema kwamba mimi sio maskini sana, mimi sio tajiri sana. Hilo ndio ambalo. So hilo kusema kweli katika maisha yake, katika miezi hiyo tulikuwa na mipango hiyo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitabu hicho ili kuhakikisha mwaka 2005 tunakuwa na serikali ambayo alikuwa anaitegemea.
Wakati mnafunga safari kwenda Uingereza, Mwalimu alikuwa anasema nini kwa ajili ya mnaenda kwenye matibabu?
Labda sijui, si kwamba ilikuwa ni bahati mbaya au ilikuwa ni kitu ambacho hakikupangiwa, hapana. Kama nilivyosema, mwezi wa 3 tulitoka nje, tulipita Uingereza pale, akamwona daktari wake. Akamwambia ni vizuri uje mwezi wa 5 tuendelee na vipimo. Mwezi wa 5. So tulipofika hapa, mimi niliandaa safari ya mwezi wa 5 kwa ajili ya kurudi tena Uingereza. Hapo katikati mwalimu akawa anajisikia vibaya hata kabla kufika huo mwezi wa 5. Ilipofika mwezi wa 5, yule bwana akampigia simu mwalimu. Ambaye bwana, nimepata offer hii summer holiday na nakwenda huko Amerika Kusini. Tunaweza kuahirisha ile appointment yetu ile mpaka mwezi wa 8. Sasa mimi personally na wasaidizi wangu, wasaidizi wengine tukaona kwamba huyu bwana mbona anajua kama anakuwa kama vile ubinafsi sana. Yaani mwalimu anaumwa na anajua kwamba anaitakia mwezi wa 5 huu. Lakini mwalimu tukamwambia kwamba tunaomba hata kama siku 2 tu akae pale ile. Mwalimu akasema hapana. Najua wazungu swala la holiday, mapumziko yao ya majira ya kiangazi muhimu sana kwao. Na kama huyu anasema kwamba amepewa ofa hii na familia yake, atagombana na familia yake kama hawatapata hiki kitu. So naelewa hilo, mwambieni aende. Sikamwambia, lakini mwalimu asema mwambieni aende. Mimi si niko tu. Yuko kule Butiama. Anasaidiwa na kuna dispensary pale, anasaidiwa na daktari kutoka mkoani. Hivi tumekaa kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8. Hali yake ikawa mbaya sana. Lakini hakuwa na ubinafsi kusema kwamba mimi nipate huduma kwanza alafu yeye aende kwenye hata kidogo. Hili ni fundisho moja kubwa sana, kwamba alitaka yule bwana na familia yake ifurahi na yeye avumilie mpaka wakati atakapokuwa na nafasi. Na alituambia mwezi wa 8 mimi nitakuwa tayari mwishoni. Hivi tumeondoka hapa tarehe 30 kwenda Uingereza. Miezi mitatu baada ya mwalimu kuanza kuugua, au baada ya kupata, ambapo alitakiwa mwezi wa 5 aende, lakini tukaenda mwezi wa 8. Ni kujitoa, ni kumfikiria mwenzako, sio kujifikiria mwenyewe tu. Na hilo mwalimu ndio alikuwa nalo sana katika maisha yake yote. Alijitoa kwa ajili ya Watanzania, na alikuwa anajitoa hata kwa watu kama huyu daktari wake ambaye alimwomba mwalimu, mimi nimepata hiyo ofa, nienda na familia yangu huko. Baada ya kusema bana, maana ningoja siku 2 3 tu na mimi, akasema hapana, mwacheni aende. Nani angefanya vile? Na huyo analipwa. Mwalimu anaumwa, lakini hakuwa na ubinafsi. So tukaondoka mwezi wa 8. Kwa kweli tulipofika kule hali haikuwa nzuri sana hata kidogo. Nachosema ni kwamba mwalimu hakujifikiria zaidi mwenyewe, alimfikiria mwenzake apate furaha. Na wangapi tunafanya hivyo? Kuwafikiria wenzetu wapate furaha. Na wewe si kwamba ukose kabisa, lakini useme kwamba nikitokea, lakini kwa kweli hiyo ndio kujitoa. Kama kujitoa sadaka, alijitoa sadaka mwalimu, ili yule bwana na familia yake waende wakafurahi huko Amerika ya Kusini.
Balozi, sasa wakati mnafunga safari kwenda London, Uingereza, mwenyewe mwalimu alihisi kwa hali ambayo alitoka nayo hapa atalazimika kulazwa ama itakuwa tu ni yale matibabu ya muda tu mchache na kisha atarejea tena kuendelea na majukumu yake mengine?
Mwalimu wakati tunampeleka London, wakati ametoka Butiama amekuja hapa Dar es Salaam, alikuwa katika hali ya maumivu makali sana sana, lakini hakutaka kujionyesha kwa mtu yeyote yule isipokuwa sisi ambao tulikuwa karibu pale. Alikuwa katika maumivu makali. Tuko naye pale airport, anasema hawa Waswahili wanataka kunihoje, na mimi nilijua kabisa kwamba alikuwa katika maumivu makali sana.
Mwalimu ni shujaa. Alisimama katika hali ile ya maumivu makali sana, ambapo kwa kweli si ilikuwa sio rahisi, na akaongea na waandishi wa habari kama vile yuko mzima kabisa. Mimi nilikuwa naogopa sana pale pengine ataanguka au kitu kama hicho, lakini haikutokea. Alikuwa katika maumivu makali sana. Akasimama, akazungumza na waandishi wa habari, akasema ni waswali, hebu mna maswali yote yale nini? Akaongea nao pale, akamwambia mimi ngoja basi niende nikaangalie afya yangu kwa waheshimiwa wako, kwa mabingwa wako. Jokingly, kama mzaha hivi. Na ilikuwa kabisa hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba mwalimu atakwenda huko harudi tena katika hali ile. Isipokuwa wengine wa karibu tulikuwa tunasema safari hii sijui. So hilo fundisho tena moja, kiongozi lazima uonyeshe njia ya uhodari, ya ushujaa hata katika hali ya maumivu makali sana. Hakuna mwandishi hata mmoja pale aliyehisi kwamba mwalimu yupo katika maumivu makali. Hakuna. Na Watanzania walioona vile hawakuamini kabisa kwamba mwalimu angeweza kufa hata kidogo, jinsi alivyokuwa. Na hiyo ndio uongozi. Na hiyo ndio kumuonyesha njia watu wengine kwamba katika maumivu usiwe tena kama vile unaanza kulalamika. Hiyo ni sehemu ya maisha katika dunia hii ya leo, na dunia yetu hapa duniani. So mwalimu alikuwa katika hali ngumu sana, alikuwa anaumwa sana, lakini hakuonyesha mpaka tulipompandisha akaingia akakaa kwenye kiti cha, hapo ndipo aliporudia tena. Yaani unajua wanasema katika nani, katika nafikiri wa Mabuda na unaweza kujisahulisha maumivu. Unaweza kujisahulisha kabisa kama vile umi. Ndio maana unaweza kupita hata kwenye moto. Unakanyaga moto, moto haukuunguzi kwa sababu umejitoa kabisa katika swala zima la moto. Lakini ukishatoka pale ukasema kwamba mimi niingie na wakati najua kwamba ni moto, nitaungua. Mwalimu ilikuwa katika meditation yake katika swala hili ilikuwa ni hali ya juu sana. Juu sana. Na kwa kweli mimi binafsi nisema no, huu ndio uongozi. Kuto kutia hofu wananchi.
Mlikuwa mkizungumza naye, na kwa upande wako nini ambacho ulikuwa ukihisi maneno ambayo alikuwa akiyatoa ni kama ya kuaga hivi, na wakati mwingine labda hata nyie mlikuwa mnapata hisia kwa namna hali ilivyo hatuwezi tukarudi na Mwalimu Dar es Salaam?
Nakumbuka tarehe 21 au 22 mwezi wa 9, baada ya kinywaji cha asubuhi, au tuseme chakula cha asubuhi, valet wake ambaye ana vitu vyake na nini, akatupa taarifa wasaidizi wake. Asema mwalimu leo hataona wote kwa pamoja. Anataka kwanza aonane na daktari wake peke yake. Akishamaliza walinzi wake wote kwa pamoja. Alafu mwisho akasema nitaonana na mimi, kwamba nitaonana na Charles mwisho kabisa. Mimi nikajua hii sasa hii ni mpango mwingine kabisa. Hii wote tukashtuka, kwa nini anatuliita kwa makundi? Ambapo siku zote tulikuwa tunakwenda pale, tunamwamkia mwalimu shikamoo, pole na maumivu. Alafu anatuambia kwamba asanteni, tunaondoka. Leo imekuwaje? Basi tukafanya hivyo ilivyofanyika. Daktari wake akaenda, alichofanya huko hatujui, mimi sijui chochote mpaka leo. Walinzi wake wamekwenda, walikuwa watatu, wamekwenda ule ndani, alichoambia mpaka hatujaambizana nini kilichoambiwa. Mwishoni mimi nikajua kwamba mimi kwa sababu ni msaidizi wake na nina mafaili yake, pengine anapenda tumalize baadhi ya mambo ambayo hatujakamilisha. So nikaenda chumbani kwangu nikakusanya mafaili yangu, nikajiweka sawa kwa ajili ya kwenda kufanya naye maamuzi ya mwisho. Nilipoingia tu alipoona yale mafaili akasema, Charles, na mafaili yako weka pembeni hapo. Nikayaweka pembeni. Akasema chukua kiti. Nikaja nimekaa kwenye kitanda chake, sehemu karibu na kitanda chake, Johannesburg. Tukazungumza kwa muda wa saa nzima. Nilimwacha azungumze yeye, sababu nilijua kwamba hii si kawaida hata kidogo. Mafaili ameyakataa, si kwamba hayo mengine utashughulikia bila matatizo, lakini anataka. Akanieleza mambo mengi, akanipa salamu kwa Mheshimiwa Rais, na moja wapo ambalo aliniuliza ni kwamba je, fikra zangu ndio zitapotea hivyo? Na kufa zitapotea, na kufa fikra zangu zinapotea na mimi. Akazungumzia swala zima la kuwasusa Watanzania kwa kutokuwatembelea na mambo mengi mengi. Nikasema hii si kawaida hata kidogo. Hii si kawaida hata kidogo. Nikamwambia lakini mwalimu, hayo yote haya nafikiri hayatakuwa na matatizo. Akasema Charles, huelewi ninachosema. Hali yangu sio nzuri. Hali yangu sio nzuri. So nilimuelewa, sikutaka kumuuliza zaidi. Nilimuelewa, na kama ninavyosema ni kwamba mimi niliona kabisa mimi ni Mkristo Mkatoliki kama yeye mwalimu alivyokuwa Mkatoliki. Tarehe 25 Mheshimiwa Rais alikuwa anatokea Marekani huko, nafikiri alikuwa na safari zake huko. Akawa amepitia pale kwa ajili ya kumuona na kumpa pole Mheshimiwa Rais Mkapa marehemu. Na niliona hali yake inazidi kuzoroteka,
Kuzorota.
kuzorota. Hali yake inazidi kuzorota, inazidi kuwa sio nzuri sana. Na mimi nikasema kwamba huu ni wakati mwafaka kwa kukubaliana na mama pamoja na wasaidizi wenzangu kwamba tumuite padre ampe zile sakramenti ambazo tunazizungumzia, sakramenti za mwisho. So kwa hili kitendo hicho tu inaashiria kwamba hali sio nzuri. Na hata Mheshimiwa Rais alipofika, mimi nilikuwa wakati huo ndio nahangaika kumpata padre, sikuweza kuonana naye. Alipoongea na mwalimu, alipokutana na mwalimu. Sasa wakati naingia na yeye anatoka, ananiambia Charles ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nakutoka kumuita padre. Alishtuka kidogo Mheshimiwa marehemu Mkapa. Alishtuka sana. Anasema, ya, imefikia hatua hiyo. Na mimi baadaye nikamwomba Mheshimiwa Mkapa, maki nilikuwa kiongozi wa ile timu. Nikasema mimi ni mtoto mdogo sana katika hali kama hii. Nikamwomba Mheshimiwa Rais anipe mtu ambaye atakuwa kiongozi wa timu. Kwa hilo Mheshimiwa Mkapa alinielewa. Akamwacha kwanza mke wake Mama Anna. Anasema kwamba madam sasa hivi nakuachia kwanza Mama Anna awe na karibu na mama mpaka hapo nitakapokuletea mtu mwingine. Baada ya wiki moja hivyo kitu kama hicho, nafikiri baada ya wiki moja na zaidi kidogo, nikampata Ngombale Mwiru, ndiye akamleta kwa ajili ya kushiriki kuwa na ndio kiongozi wetu wa timu na balozi ambaye wakati tumekwenda pale kwa likizo kwa muda mrefu kidogo, lakini naye baadaye akawa ameungana na Mheshimiwa Ngombale Mwiru marehemu naye. Basi ndio ikawa hivyo. So mimi katika hali hiyo sikuwa na tena na matumaini yoyote yale, kusema kweli. Kusema kweli, baada ya mazungumzo yale aliyokuwa anazungumza, alizungumza mambo mengi sana. Nikajua wazi kabisa kwamba mwalimu ndiye anatuaga hivi. Ilikuwa ni ishara kubwa kabisa. Anatuaga, na wanasema wazee, watu wazito katika hali kama hiyo wanajua kabisa kwamba muda umefika. Na hawataki wanasema ukweli tu na kwamba katika hali ndio hivyo tena. Sasa wenzangu waliambiwa nini? Lakini mimi kwa upande wangu niliona kabisa kwamba yamekwisha. Na kweli tarehe 14 mwezi wa 10 tuliitwa saa 8 usiku, wakati hali ya mwalimu ilizidi kuzorota na kuwa hafifu zaidi. Tulipofika pale kweli tuliona kabisa kwamba mwalimu anatuaga. Tulipofika kwenye around saa 12 na kitu hivi, mwalimu akatuaga.
So yalitimia katika misingi hiyo. Na mimi kila siku, kila siku nilikuwa natoa taarifa Ikulu kupitia kwa msaidizi wake Mheshimiwa Rais kuhusu hali. Daktari alikuwa anatoa taarifa zake, lakini mimi kwa nilivyokuwa naiona nilikuwa natoa na mimi taarifa zangu, kwa sababu ndio nilikuwa kiongozi wa timu ile wakati ule pale.
Balozi Charles, hebu tuambie, baada ya yote haya, leo hii tuna miaka 21 sasa Tanzania bila Mwalimu. Kwa upande wako unapata taswira gani iwapo leo hii kama Mwalimu angekuwa hai na Tanzania ya leo hii?
Kwamba Tanzania sio Mwalimu, Tanzania sio Sanga, Tanzania sio Nurdin. Tanzania ni nchi. Mimi leo niko, kesho siko. Mwalimu alikuwepo, hayupo. Nurdin uko na utakuwepo. Lakini naamini Tanzania itaendelea. Mwalimu alikuwa ni muumini mkubwa sana wa mabadiliko. Nilipoanza naye kazi mwaka 92, nilishangaa kidogo. Wakati huo nimetoka zangu New York kule, nafika pale, kazi yangu ya kwanza ananiambia, hebu kuna kitabu fuatilia, nimekiandika, nataka nikipeleke kwenye mkutano mkuu wa chama. Na kile kitabu kiliandikwa Tuwashe Mwenge, ambapo alipendekeza kwa chama kuwa na vyama vingi, kuachana na mfumo wa chama kimoja na kwenda na vyama vingi. Sikumuelewa. Na mimi nilikuwa muumini hasa hasa kwa serikali moja. Sasa nikamwambia mwalimu, sijakuelewa. Anasema hutanielewa, ngoja nikueleze. Akaniuliza, unaelewa utawala au utawala wa maji meupe, White Water Administration? Katika kama vile maji yanapoporomoka si yanakuwa na meupe? Yaani anakwenda spidi sana. Anasema dunia tulionayo sasa hivi mabadiliko yake yanakwenda kasi sana. Usipobadilika mwenyewe, mwingine atakubadilisha. Na ukibadilishwa na mtu mwingine, yule ndiye atakayekuwa ana control haya mabadiliko, ndiye anadhibiti hayo mabadiliko. Huwezi kudhibiti wewe. Watanzania lazima tujiwekee mabadiliko yetu ili tuweze kuyadhibiti. Nikamwelewa. Nikamwambia mwalimu, nakuelewa sasa. Pale alipendekeza vyama vingi. So alikuwa muumini wa mabadiliko, lakini mabadiliko ambayo yanaleta tija kwa Watanzania. Sio mabadiliko mradi mabadiliko au bora mabadiliko hata kidogo. Mabadiliko bora yenye tija kwa Watanzania. Mwalimu alipenda Tanzania si ibaki kama ya mwaka 61. Nakumbuka mwaka 61 aliwaambia, nitawaita hawa Waingereza baada ya miaka 10 waone mabadiliko nitakayoyafanya. 71 alikuja akaonyesha mabadiliko aliyoyafanya. Mabadiliko. Alikuwa muumini wa mabadiliko. Sasa hivi kuna mabadiliko.
Naam, tumekuwa na Balozi Charles Sanga ambaye yeye amekuwa ni msaidizi wa Mwalimu tangu mwaka 1992 hadi mauti yanamkuta. Imekuwa ni fahari sana Balozi kuweza kutupitisha katika baadhi ya mambo ambayo Watanzania wanaendelea kutakiwa kuyafahamu na kuyakumbuka katika kipindi cha miaka 21 baada ya kifo cha Mwalimu.
Mimi nakushukuru sana na nashukuru sana Azam kwa kumwenzi Mwalimu katika misingi hiyo. Nashukuru sana Nurdin. Na umekuwa muumini kweli kweli na mfuasi kweli kweli wa Mwalimu.
Naam, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya mahojiano haya maalum kabisa kuangazia miaka 21 tangu kifo cha muasisi wa taifa la Tanganyika na baadaye Tanzania. Huyu ndio alikuwa kiongozi wa kwanza wa Tanganyika huru. Namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumeweza kuangazia na kuyaishi Yale ambayo yamekuwa ni muhimu na nukta maridadi kabisa kwako wewe kuweza kuzifahamu. Nimekuwa naye Balozi Charles Sanga ambaye yeye alikuwa ni msaidizi wa mwalimu. Niite Nurdin Selemani, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa leo.